Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na shadadia kauli ya kati ya washauri wa FEITOTO na maandazi unachagua kipi, na pia alikuwa akinukuliwa katika mitandao yake ya kijamii akimchana mchezaji huyo kwa uamuzi wake wa kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Leo hii Haji Sunday Manara amemwomba msamaha FEITOTO mara baada ya FEITOTO kumalizana na AZAM FC. Ni swala la muda tu kuanza kutambulishwa katika klabu hiyo, kwani Yanga wameshamuaga rasmi na wamesema wamemuuza kwa AZAM FC. Haji Sunday Manara ameandika hivi: kila laheri Fei na tunakutakia maisha mema AZAM FC, wale watuma kwa namba hii mtusamee. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akitafsirika, amemwomba msamaha FEITOTO mara baada ya sakata lote lile. Kauli ya Dr. Samia imelipa katika hili kwenye hafla ile ya siku ya kuwapongeza Yanga kwa kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, na Haji Sunday Manara alikuwepo pale Ikulu wakipongezwa na Dr. Samia. Dr. Samia alisema Yanga wakae chini na FEITOTO wamalize sakata hili, wakiona wameshindwa kabisa waje nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Dr. Samia, na leo hii wameshakaa chini na wameshamuuza AZAM FC, na Yanga wametoa taarifa hii kwa umma. Uongozi wa Yanga unapenda kuwataarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya AZAM FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Yanga umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya AZAM FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwa kwenda AZAM FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal Salum ataungana na timu mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Yanga unamtakia kila laheri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wameshare taarifa hiyo na kusema kwamba kila laheri Fei na tunakutakia maisha mema AZAM FC, wale watuma kwa namba hii mtusamee. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.